Naam, sadakta kabisa. Inaonekana kwamba Rais William Samoei Arap Ruto ameweza kuanzisha vita, vita ambavyo hataweza kuvishinda. Tumeweza kuona na kuweza kusikia lugha ambayo ameweza kuitumia, lugha chafu, lugha ya ukali, lugha ya udikteta kuelekea kwa wale watu ambao wameweza kufikisha kesi mahakamani, maybe kuchallenge serikali yake, kushtaki serikali yake. Na kitu hichi kimeweza kuwafanya watu wengi kujitokeza kumkemea William Samoei Arap Ruto dhidi ya haya matamshi yake makali. Na watu ambao wameweza kujitokeza ni wale ambao maybe walikuwa ni marafiki zake, wale ambao walikuwa wanapingana na Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta katika uchaguzi uliopita, lakini sasa hivi wameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto haufanyi vizuri. Nikiweza kumnukuu kwa kiduchu kile ambacho William Ruto aliweza kukisema ambacho kimeweza kusababisha hata wale ambao walikuwa wanamchukia Raila Odinga kuweza kumsomea William Ruto. Ruto aliweza kusema hivi: "We respect our judiciary, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. We will stop it with whatsoever it takes." Unaona mtazamaji wangu, anajaribu kusema kwamba mahakama kuna majaji ambao wanapokea rushwa na ndio maana wanaangusha miradi yake, kitu ambacho Martha Koome aliweza kumwambia kwamba iwapo kuna ushahidi leta tuuone. Kitu hichi kimeweza kufanya marafiki zake William Ruto ambao walikuwa wanamtetea katika uchaguzi uliopita, ambao walikuwa wanamchukia Raila Amolo Odinga, kuweza kujitokeza na kumsomea William Samoei Arap Ruto hadharani. Na wa hivi punde ni Bwana Miguna Miguna aliyekuwa hasimu, aliyekuwa anamchukia Raila Amolo Odinga na kumpenda William Ruto, lakini sasa hivi Bwana Miguna Miguna ameweza kubadilika na kuamua kwamba liwe liwalo, lazima aweze kumwambia William Samoei Arap Ruto ukweli. Miguna Miguna akaweza kuandika hivi: "Why did you lie that you could end Uhuru Kenyatta's legacy of impunity? Why would you expect ordinary Kenyans to obey and uphold laws and the courts you defy? You are fermenting chaos and you soon see the fruits of chaos." Miguna Miguna aliweza kuretweet post ambayo iliweza kutolewa na kituo cha Nation Media hapa nchini, gazeti la Nation Media ambalo liliweza kusema kwamba President Ruto says no court of law will stand in my way. Miguna Miguna ameweza kujitokeza sasa na kuweza kumwambia William Samoei Ruto ukweli, licha kwamba William Ruto ni rafiki wake na Miguna Miguna aliweza kumpigia William Ruto kura katika uchaguzi uliopita. Hii ni baada ya kuweza kukosana na Raila Odinga. Bwana Miguna anamuuliza kwa uzuri hivi, mbona uliweza kuwadanganya wananchi kwamba utamaliza uongozi wa kimabavu hapa nchini? Mbona una expect Mkenya wa kawaida aweze kuobey rule of law, yani aweze kusikia kwamba mahakama imeweza kusema kitu fulani, licha wewe mwenyewe ambaye ni rais, ambaye unafaa kuongoza kama mfano, unafanya nini? Unapuuza maamuzi kutoka mahakamani. Miguna akamwambia kwamba unachochea vita hapa nchini, you are fermenting chaos, unachochea vita hapa nchini, unapalilia vita hapa nchini, na hivi karibuni utaona matunda ya vita katika taifa la Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Huyu ni rais ambaye aliweza kuinua Biblia kipindi cha kuapishwa kwake, na akasema kwamba ataweza kuchunga katiba ya Kenya, ataweza kuchunga sheria ya Kenya. Lakini sasa imefika penye kiwango ambapo William Ruto ameweza kusema kwamba hataweza kusikiliza mahakama kile ambacho inasema. Eti ni kwamba imeweza kupiga marufuku uongozi wake mbaya. Housing levy Mahakama iliweza kusema it's unconstitutional. Mnawatoza Wakenya pesa kinyume na sheria. Mna acquire mashamba hapa nchini kujenga nyumba za bei nafuu kinyume na sheria. Hamjaweza kueleza yule Mkenya ambaye ameweza kutoa shamba lake atakuja kufaidika kivipi. So akiambiwa hili anasema eti kwamba kuna majaji mahakamani ambao wameweza kuhongwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wana sabotage utawala wake. Unajua, nashangaa kipindi ambapo anasema eti kwamba kuna majaji wawili watatu kule mahakamani ambao wameweza kuhongwa kuweza kuangusha utawala wake. Yeye ameweza kusahau kulikuweko na makamishena wawili watatu waliokuwa wanaongozwa na Chebukati ambao waliweza kutangaza kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi. Serikali ya Kenya Kwanza yote imeweza kumuunga William Ruto katika hizi vita ambavyo ameweza kuanzisha kuelekea mahakamani na wale wote ambao wanapingana na utawala wake wa kimabavu. Tumeweza kumuona Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wakiwa wanaelekeza cheche za maneno kuelekea mahakamani. Tumeweza kuona wabunge kama vile Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho County, anaelekeza lawama kuelekea kwa Martha Koome akimwambia kwamba Martha Koome, wewe ndio unaongoza kwa mfano kwamba nyinyi wote ni corrupt. Kumaanisha kipindi ambapo wanaita Martha Koome kwamba ni corrupt, wanajua kile ambacho waliweza kukifanya. Na hivi vita vikiendelea hivi, soon utaweza kuona majaji wakisema kwamba William Ruto hakushinda uchaguzi. Hivi vita vikiendelea hivi, wasipositisha hivi vita, utaniambia mahala ambapo vitaelekea, kwa sababu serikali hii imeweza kuonekana kwamba imeoza. Rogue, inaitwa rogue regime. Serikali ambayo inatumia mdomo mkubwa, mdomo mwingi kuweza kutoa heshimu institution ambazo ziko independent kama vile tume ya mahakama hapa nchini. Sasa kama rais ambaye yuko mamlakani hataweza kuheshimu mahakama, anataka wewe Mkenya wa kawaida uweze kuheshimu mahakama? Kwa sababu hata kule shuleni, hata kipindi cha shule, mtazamaji wangu, yule ambaye anaitwa school captain ama ukipenda head boy ndiye anafaa kuongoza kwa mfano. Kule shuleni maybe wanafunzi walikuwa wanaambiwa kwamba vaa tai, shati yako weza kuunda kola vizuri, tuck in. Sasa ukute head boy hajavaa tai, haja tuck in, shati ameweza kuiachilia imechakaa. Do you want that head boy to command the student aweze kuvaa tai, aweze kutuck in, ili hali yeye mwenyewe hajaweza kufanya hivyo? Ndio hii sasa tunalinganisha. Sasa William Ruto anataka Mkenya wa kawaida afuate sheria kutoka mahakamani kipindi yeye hajaweza kufuata. Na ndio maana Miguna Miguna anamuuliza kwamba uliweza kusema kwamba utaweza kuchunga katiba, utaweza kufuata katiba, utamaliza uozo katika taifa la Kenya, lakini sasa hivi wewe ndio unaenda against the rule of law. Miguna hakuweza kumalizia hapo, akaendelea hivi kwenye chapisho lingine: no one wins against the judiciary and the rule of law. Even the genocide and the autocratic Israel rulers have learned that. So, President William Ruto, don't even imagine, dream or think about it. This is a friendly advice. Ignore it at your peril. Anamwambia kwamba hamna mtu ambaye ameanzisha vita dhidi ya mahakama na akashinda. Akamwambia kwamba hata mauaji ya kimbari, yani genocide, wale watu ambao unakuta kwamba wanauliwa wengi kama vile ambayo yaliweza kutokea, I think ilikuwa ni Rwanda hapo nyuma kitambo 19 something, hakuna yule ambaye ameweza kushinda. Hata Israel rulers, wale viongozi wa Israel hawajawahi shinda. So akamwambia kwamba William Samoei Ruto, usiwahi imagine, usiwahi fikiria kwamba utashinda vita dhidi ya mahakama. Usiwahi yota kwamba utashinda vita dhidi ya mahakama. Usiwahi fikiria kwamba utawahi shinda vita dhidi ya mahakama, eti kwamba sasa unatisha mahakama ndio waweze kuogopa, waweze kuachilia uongozi wako wenye umeoza, uweze kuongoza Wakenya vibaya.
Akamwambia kwamba huu ni ujumbe tu wa kirafiki ambao nimeweza kukupea. Ukipenda unaweza ukaupuuza, lakini utakuja kuniambia. Nashangaa iwapo William Ruto ataweza kulisikia hili ambalo Miguna Miguna ameweza kumwambia. Katika hilo chapisho la Miguna Miguna, mtazamaji wangu, ambalo ameweza kumpea advice William Samoei Arap Ruto. Bwana, kuna Mkenya mmoja ambaye anaitwa Hesbon Etagi akakuja akamjibu akamwambia kwamba it's encouraging to see a strong emphasis on the importance of the judiciary and the rule of law in ensuring accountability. It's crucial for leaders to respect these principles for the well-being of the society. Yaani huyu akamwambia kwamba unajua, inanipea moyo kuweza kuona umuhimu wa mahakama hapa nchini kwa kuweza kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri. Na akamalizia kusema kwamba ni vizuri kuweza kuona viongozi wakiongoza kwa mfano kwa kuweza kuheshimu mahakama. Unanielewa? Unajua hata mimi nimeweza kufurahi kwa sababu mahakama imeweza kugeuka na kuweza kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri. Wameweza kuhakikisha kivipi? Ukiweza kuangalia kesi kama ya housing levy, wamesema kwamba it's unconstitutional. Serikali haikueleza jinsi ambavyo Wakenya watakuja kupata zile nyumba licha kwamba wanachangia. Wale ambao mashamba yao yanachukuliwa, serikali haijaweza kusema kwamba haijaweza kueleza jinsi ambavyo watakuja kufaidika. Ukiweza kuangalia hukumu kama vile ya kuweza kupiga marufuku William Samoei Ruto asiweze kuuza parastatals. Serikali haikuweza kueleza mbona wanataka kuuza parastatals. So huyu anasema kwamba ni vizuri tumeweza kuona kwamba mahakama inahakikisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri. Na Miguna ameweza kumwambia William Ruto hamuna yule ambaye ameweza kushinda vita dhidi ya mahakama, hata yule ambaye ameweza kuhusika kwa genocide, ukipenda mauaji ya kimbari. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya wale ambao walikuwa wanamuunga William Samoei Arap Ruto mkono katika uchaguzi uliopita kama Miguna Miguna, sasa hivi kugeuka na kumwambia ukweli kwamba hapa unafanya vibaya? Ulisema kwamba utaheshimu sheria ya Kenya, ulisema kwamba utaheshimu mahakama, mbona usiheshimu mahakama? Unataka Wakenya waweze kuheshimu mahakama ili hali wewe mwenyewe hauiheshimu? Sema nasi. Je, unakubaliana na hii advice ambayo Miguna Miguna ameweza kumpea William Ruto? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.